Yes, bwana mwanamchezo popote pale ambapo ulipo, nitumie nafasi kukaribisha sana kwako wewe ambaye kama ndo kwa mara ya kwanza kabisa unaanza kutizama chaneli yako hii pendwa kabisa ya MF Online TV, lakini pia nikushukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa na mwendelezo wa kuendelea kutizama chaneli yako hii pendwa kabisa ya MF Online TV. Nikukumbushe tu kwako ambaye kama bado haujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, una nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuyabonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako. Kumbuka kwamba ukibonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako utapata nafasi kubwa kabisa za kuweza kupata taarifa lakini pia update mbalimbali za kimichezo hapa nje ya Tanzania, lakini pia na nje hapa ndani ya Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Yote hayo utakuwa ukiyapata live hapa hapa katika channel yako hii pendwa kabisa ya MF Online TV. Sasa ili usipitwe pia na taarifa mbalimbali mpya zote za kimichezo, endelea tu kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kupata update, lakini pia na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zikirushwa na channel yako ipendwa kabisa ya MF Online TV. Kubwa zaidi ambalo tunaendelea kuliangazia, tuligusia kuhusiana na taarifa za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo tayari taarifa ya kocha Fadlu Davids imekwisha kupelekwa katika uongozi, na kocha Fadlu Davids amesema anahitaji mshambuliaji, lakini pia anahitaji kiungo mshambuliaji pamoja na beki wa kati. Hao ni wachezaji watatu ambao kocha Fadlu Davids katika ile ripoti yake amepeleka kwa mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuelekea katika dirisha dogo la usajili, ambapo Januari tu litakuwa wazi, wachezaji mbalimbali watasajiliwa katika vikosi mbalimbali. Tayari tumekwisha kuletea mshambuliaji ambaye Simba amekwisha kukamilisha usajili wake, na leo hii tunakuletea mwendelezo wa kiungo mshambuliaji ambaye Simba nao wamekwisha kuanza kufanya mazungumzo na nyota huyu ili aweze kuwatumikia wekundu hawa wa Msimbazi Simba Sports Club. Nyota huyu si mwingine ni Abdelhak El Foussey, huyu ambaye unaendelea kumtizama hivi sasa hapo katika runinga yako, ambapo Simba ipo kwenye mazungumzo na klabu ya Renaissance ya pale nchini Morocco ili kuweza kukamilisha uhamisho wa kiungo mshambuliaji huyo kwa mkopo wa mwaka mmoja. Kumbuka kwa hili ni pendekezo la moja kwa moja la kocha mkuu wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Simba Sports Club namzungumzia Fadlu Davids kama ambavyo hapo awali tuliainisha katika ripoti ambayo kocha Fadlu Davids alipeleka katika uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Folz yeye alisajiliwa mwaka 2022 na Raja Akes, kisha akapelekwa Renaissance Zemamra kwa mkopo wa mwaka mmoja. Kwa sasa wamemsajili moja kwa moja, hivyo Simba wanatarajia kumsajili kwa mkopo kwa msimu mmoja endapo kila kitu kitaenda sawa. Mpaka hivi sasa tayari asilimia 50 zimekwisha kukamilika kwa ajili ya kuweza kunasa saini ya nyota huyo, namzungumzia Fosei ambaye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanataka kuweza kumvuta ndani ya kikosi chao. Ukumbuke tu kwa kwamba Simba wameamua kwenda pale nchini Morocco kutokana na pendekezo la kocha Fadlu Davids. Kocha Fadlu Davids anaifahamu vizuri ligi ya Morocco, amewahi kufundisha Raja Casablanca kama kocha msaidizi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wengi sana anawafahamu wa pale nchini Morocco, kama ambavyo alimpendekeza Leonel Ateba akaletwa akaachwa Freddy Kouablan, ndivyo ambavyo amempendekeza tena Folz, unaweza kumuita Abdelhak, huyu ni Misri huyu ambaye anakiwasha katika ligi ya Morocco. Kwa hiyo hili nalo ni miongoni mwa pendekezo la mwalimu kocha Fadlu Davids, na ni kutokana na kile ambacho amekuwa akikiamini ama amekuwa akikiona kwa nyota huyo. Namzungumzia Abdelhak El Fous ndani ya kikosi hicho cha wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club katika dirisha dogo hili la usajili. Kwa hiyo kama mambo yatakaa sawa, basi Simba wanaweza kukamilisha usajili wa nyota huyo kwa mkopo wa mwaka mmoja kabla ya kwenda kumsajili moja kwa moja kama ambavyo walifanya pia klabu ya Renaissance Zemamra ambao wao walimsajili kwa mkopo kutokea Raja Akas, lakini pia baadaye Renaissance wakamsajili moja kwa moja mchezaji huyo. Mimi nikukushukuru sana Ambapo umeendelea kutizama video hii mwanzo mpaka mwisho, nikukumbushe tu kama bado haujafanya vitu vifuatavyo, una nafasi kubwa kabisa ya kuendelea kuvifanya hivi sasa. Endelea tu kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video yako. Kumbuka kwamba ukibonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video yako utapata nafasi ya kuweza kushuhudia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa hapa katika channel yako ipendwa kabisa ya Grace TV. Shukrani sana kwa ambaye tayari umetizama video hii mwanzo mpaka mwisho. Nikushukuru sana pia kwako ambaye tayari umekwisha kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako. Kama unaweza kuandika comment na pia unaweza kutoa maoni yako hapo chini, pasi na shaka nasi tutakwenda kusoma kwa uzuri kabisa kile ambacho umekiandika. Nikushukuru sana, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutokea hapa hapa katika channel yako ipendwa kabisa ya MF Online TV.